Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tumerejea tena katika sehemu ya pili ya Kumekucha Mahojiano, na kipindi hiki bado tupo na mafuta ya Comfy kama ambavyo umetoka kuona hapo matangazo, namna ambavyo mafuta ya Comfy yanaweza yakawa ni mazuri kwa familia nzima, kwa watoto, kwa wazazi, hata kwa wazee na wenyewe basi wanaweza kutumia mafuta haya ya kujipaka ya Comfy. Karibu sana katika sehemu hii ya pili mahojiano, na studioni tayari ninaye mwanadada Winifrida Shonde ambaye yeye ni mkombozi wa fikra na mtaalam wa masuala ya mazingira. Mkombozi wa fikra na mtaalamu wa mazingira, na tutazungumzia hapa kuhusiana na nafasi ya mazingira kuendana na uchumi wa kati. Tunajua sasa tuko katika uchumi wa kati, kwa hiyo tunaangalia nafasi ya mazingira na mchango wake katika ukuaji wa uchumi na basi kuhakikisha kwamba shughuli za uchumi wakati mwingine zinakwenda sambamba na utunzaji wa mazingira. Tutazungumzia hiyo, yeye kama mtaalamu wa mazingira anasemaje, nini ambacho kinapaswa kufanyika wakati huu ambako kila mtu sasa yuko katika shughuli za kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa na miradi mbalimbali ikiwa inatekelezwa. Mimi naitwa Juliet Robert, baadaye utapata fursa ya kuweza kupiga simu hapa na wewe kushiriki pamoja nasi. Karibu sana Winifrida Shonde.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mtu akikuona anaweza akasema huyu dada atakuwa labda anataka anakuja kuzungumza masuala ya urembo kwa jinsi ambavyo umetupia leo vijana wanasema, lakini ni mkombozi wa fikra. Tunapozungumzia kwanza mkombozi wa fikra, nini maana yake?
Maana yake ni kwamba niliona kwamba kwenye kila kitu kina raw material, kina malighafi, lakini nikagundua kwamba kuna kitu ambacho kimeachwa ambacho watu it's like hakielezeki. Ukaona kwamba issue ya fikra na yenyewe ni muhimu kwenye swala lolote lile, kwenye maendeleo, kwenye maamuzi. Kwa mimi nikaja na kitu ambacho niliona nafanya kwa Watanzania kwa muda mrefu. Nikawa natafuta nikiiteje, nikaona ni kwamba ni ukombozi wa fikra, kwa maana kwamba fikra ndio kinachokusababisha wewe ufanye kitu ambacho ni sawa au si sawa. Kwa hiyo kwenye mambo mengi sana nimeona kwamba watu wanaacha fikra pembeni, iwe kwenye michezo, kwenye nini, mtu anaangalia mazoezi, anaangalia nini, lakini anashindwa kufikiria kwamba pia kama fikra zake hazijawa boosted au hajaamua kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, hata atumie nguvu gani, kitu chochote kinaanzia kwenye thinking capacity ya mtu. Yeah.
Kwa hiyo ndio ukombozi. Na ukomboa fikra za nani sasa? Watu wote ama vijana, wazee, watoto?
Kwa kifupi, mi namshukuru Mungu na kukomboa fikra za watu wote na nimeanza muda mrefu tangu 2013 nimekuwa nikisaidia vijana, wazee, wana michezo, walimu, biashara, wenye biashara, wenye makampuni,
Kwa rika zote na makundi mbalimbali unashughulika nayo.
makundi mbalimbali, kwa maana ya kwamba mtu analeta idea kama anataka kutoka kwenye point A kwenda point B, akikutana na mimi naweza nikampa highlight kwamba nini afanye, na hicho kitu sijasomea, ni uwezo kutoka kwa Mungu. Anasema ukipewa mbegu, yes, yes, kipaji.
Kwa hiyo ni kipaji hicho.
Ukipewa mbegu, nilisoma hiyo kwenye Wakorinto kwamba ukipewa mbegu na Mwenyezi Mungu nenda kaizalishe, usile. Kuna namna ambavyo anaweza akakupa mbegu. Kwa hiyo mimi nilivyogundua kwamba nina mbegu hiyo nikaitumia kwa Watanzania na nimeona imeleta impact kubwa, na ni kitu ambacho watu walikiweka tu pembeni, wanafuata tu zile motivation labda speaking kwa kuangalia labda dondoo za mafanikio 1 2 3 4 5, lakini kuna vitu ambavyo nikaona kabisa kwamba vimeachwa. Mimi nilivyo chip in nimesaidia kwa kiasi kikubwa. Na target, ingawa sijafikia target, najua by 2021 nitafikia, kwa sababu target yangu ni kuwafikia kama inawezekana at least watu milioni 4 kuwakomboa. Yani nikikutana naye na highlight, na I want to assure you one thing kwamba Watanzania wana potential kubwa, wana uwezo mkubwa. Unakutana na mtu tu anafanya kitu cha kawaida, lakini uwezo wake ni mkubwa tu, anakuwa amekosa kuamini akili yake na kuifanyia kazi vile anavyovifikiria. Kwa hiyo nafanya hivyo, lakini pia nimeandika kitabu cha ukombozi wa fikra.
Sawa sawa. Haya, sasa turudi kwenye masuala ya utaalamu. Umeniambia wewe ni mtaalamu wa mazingira kwa taaluma kabisa na
Ndio.
unasema umethibitishwa kwamba ni mtaalamu wa mazingira. Tunapozungumzia nafasi ya mazingira na uchumi wa kati, vinakutana wapi hivi?
Actually, issue ya mazingira ina nafasi kubwa sana kwenye swala la kukua kwa uchumi. Kitu chochote unaambiwa mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka. Viumbe hai, asili na vile vya kutengenezwa na binadamu. Mabonde, milima, mito, yote hayo ni mazingira. Kwa hiyo tunavyozungumzia uchumi wa kati, ina maana sisi Tanzania tuko kwenye stage nzuri sana. Kwanza mimi nataka nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais. Unajua nyumba ikiwa inapata mafanikio, Baba actually ndo anatakiwa aanze kwanza kupongezwa. Kwa baba, mama, baba Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mama Mama Samia Suluhu na ile timu yao nzima ya viongozi ndio wametusaidia kufika hapa. Kwa hiyo tunavyoongelea habari ya mazingira na uchumi. Uchumi unahusika vipi? Tuanze kwa mfano kwamba kwenye agriculture, kwenye kilimo, yes.
Kilimo.
Kilimo ni kitu ambacho kinachangia kwenye nafasi kubwa sana kwenye uchumi wa ukuaji wa kiuchumi wa nchi husika. Na kilimo, kama hatutatunza vile vyanzo, for instance vyanzo vya mito, tukapollute au tukachafua, ina maana mwisho wa siku maji yatakayotoka kwenye hivyo vyanzo vya mito hayatakuwa masafi. Au kama kuna kemikali tutaziweka kwenye vile vyanzo vya mito, ina maana mwisho wa siku yale maji yakija kutumika baadaye kwa ajili ya irrigation ya umwagiliaji, mwisho wa siku ina maana yale mazao hayatakuwa kihalisia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna link kati ya mazingira na uchumi.
Na uchumi.
Kwa hiyo for instance, kwa mfano issue ya misitu, tumekata miti ovyo, tumesababisha ukame. Umekata miti ovyo wakati unajua kabisa miti inasaidia kuabsorb carbon dioxide. Viwanda vinavyokuwa vinasaidia, vinatoa hewa chafu, ile hewa chafu inaenda wapi? Kwa hiyo kama utakata miti, ina maana utaendelea kupollute, kuchafua, kuharibu mazingira.
Kuharibu.
Kwa hiyo mwisho wa siku, at the end of the day, inafikia point umekuwa kiuchumi, lakini pollution ulioisababisha ni kubwa, mchafuko wa hali ya hewa ni mkubwa, na effect ya hizi pollution mara nyingine hauioni effect yake sasa hivi. Matokeo ya kile ulichokiharibu,
Athari zinaonekana baadaye.
athari zinaonekana baadaye. Kuna zinazoonekana kwa muda mfupi, kuna athari zinaonekana kwa muda baada ya muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaona kwamba mazingira ina maana ina wigo mpana. Unavyoongelea mazingira ni vitu vingi sana. Nikasema labda tumekuwa tukitoa tu highlight kwenye masuala ya maendeleo ya vitu vingine, lakini kama tunaendana na uchumi wa kati, nikaona nitoe tu highlight kwa sababu issue ya mazingira tukianza kuongea sasa hivi hatumalizi leo, lakini tunatoa highlight kwa ajili ya Watanzania tu wapate awareness, wapate tu ufahamu kwamba kumbe tunavyoongelea spidi ya uchumi wa kati pia tuna jukumu pia la kutunza nini? Kutunza mazingira.
Na sasa hivi basi kama ambavyo unasema mnatoa dondoo, pengine uweze kutupa dondoo, maana tunajua nchi inapokuwa kwenye uchumi umekuwa kufikia uchumi wa kati, wawekezaji wengi wanaangalia sasa nchi kama ambavyo ina vigezo vya kuja kuwekeza. Tunatakiwa kufanya nini kama nchi wakati huu, na hasa wale ambao wanahusika katika kusimamia mazingira, ambako wawekezaji wanakuwa wengi kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali ikiwemo pia kwenye maeneo ya viwanda?
Okay, sasa umegusa sehemu nzuri. Kwanza naomba nitoe rai kwa wawekezaji. Tunawashukuru sana na tunawapenda sana. Lakini nilikuwa naomba kwamba issue ya mazingira waipe priority. Kwa maana kwamba kwa investment center TIC kule, maeneo mengine wawekezaji wanavyoanza kufikiria namna ya kuwekeza kwenye nchi yetu, pia wasaidie kama inawezekana, wakaona wataalamu au kukutana na hawa watu wa mazingira, wakatoa tu ushauri wa project ile kabla haijaanzishwa. Kwa mfano, yeah.
Na utaratibu huo ni huo, lazima wafanye Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira wafanye waende wafanye analysis zao kabla hawajakupa kibali cha kufanya uwekezaji.
Ndiyo. Yeah, lakini sasa unaona kabisa kuna wawekezaji wengine hiyo sehemu wanaiskip. Ndio maana unaweza ukaenda ukatembelea baadhi ya maeneo ukauliza una cheti cha EIA? Ulishafanyiwa EIA before kuanza hii project? Unashangaa mtu hana, kwa sababu ile stage aliskip. Kwa hiyo natoa tu rai kwamba wawekezaji na watu wote wanaofikiria kufanya production kubwa au kuwekeza katika viwanda, tunaelekea kwenye swala la viwanda na uchumi wetu huu wa kati, nilikuwa naomba issue ya mazingira kwanza waipe priority kwa sababu wataalamu ni wengi sana. Mtaalamu anakuja anakushauri, then anakupa njia halisi au njia ambayo itakuwa ni productive kwako kufanya kitu kwenye namna ambayo itakuwa ni friendly kwa ajili ya wale watumiaji. Lakini pia naomba nitoe rai pia kwa Watanzania pia kwamba tunavyofikiria habari ya kuwekeza kwenye mazingira, I mean kuwekeza kwa ajili ya uchumi wa kati, wakati huo huo tuangalia njia zile ambazo ni sahihi. Kwa mfano nilikuwa na encourage sana kwenye matumizi, for instance matumizi ya gesi. Tanzania sasa hivi tuna gesi asilia kutoka Mtwara.
Kwa hiyo nilikuwa na wainsist au na shauri it's better Watanzania wakawekeza zaidi kwenye vitu ambavyo ni mbadala ambavyo vinaenda kusave swala hili la environment, kwamba badala ya kutumia mkaa, kutumia kuni, basi watumie nini? Watumie gesi asilia. Haya, hawa wanaozalisha labda kwenye viwanda husika watumie njia mbadala. Kuna njia muhimu za kufanya kwamba kwenye environment ni nini ufanye. Kama unazalisha hewa chafu, basi ni namna gani ambayo ile hewa chafu iende wapi ili kutoathiri ili eneo husika. Lakini pia ni sehemu gani unaanzisha kitu gani? Watu wanachanganya, huwezi ukaanzisha kiwanda cha namna fulani eneo la makazi ya watu. Kwa hiyo ndio maana bado kuna umuhimu kama unataka kuanzisha kitu uwaone watu wa environment. Inawezekana nia yako ni nzuri sana kufanya production kubwa, nia yako ni nzuri sana kutengeneza hela, kufanya Tanzania tukue, lakini je, unaanzisha wapi? Je, ni sehemu sahihi? Na kama unaanzisha hapo, unatakiwa uzingatie kitu gani?
Lakini unafikiri shida iko wapi? Kwa sababu hayo yote ambayo unayasema kwenye miongozo yapo inatakiwa ifuatwe hivyo, na kuna viwanda ambavyo haviruhusiwi kukaa kwenye makazi ya watu, vinatakiwa kuwepo sehemu nyingine, lakini kufanyika huo upembuzi yakinifu wanasema kabla ya mtu kupewa kibali. Unafikiri shida iko wapi mpaka unaposema kwamba wakati mwingine inaonekana kama pengine mazingira hayapewi kipaumbele?
Mimi naona shida ni kwamba it's like watu wameipa tu kwamba ni kitu cha ziada. Yaani mtu ameweka issue ya TRA labda ndio kitu cha kwanza. Mtu kaweka labda issue labda ya mapato labda ni kitu cha kwanza.
mapato,
Mtu kaweka mashine za kuanzisha kampuni yake au nini yake ndio kitu cha kwanza. Hafikirii kwamba kitu cha kwanza pia alitakiwa kwanza before vitu vyote hivi aangalie kwanza uhalisia wa lile eneo unafanya kitu kile anachotakiwa kukifanya.
Lakini sasa kuna watu wanaotakiwa kufanya hivyo na wataalamu kama nyinyi ambao mnatakiwa mshauri. Mko wapi sasa mpaka mtu anafikia kufanya hivyo bila nyinyi
Na ndio maana natoa hizi highlight na hata hivyo kwenye ofisi ya rais, ofisi ya makamu wa rais kitengo cha mazingira, hawa wataalamu wapo. Nikwambie dada Juliet, wewe unadhania vitu vyote unaona watu wanavunja sheria, unadhania kwamba hizo sheria hazipo? Unaona watu wanatoa rushwa, unadhania kitengo cha PCCB hakipo? Kipo. Lakini tunachokifanya leo ni kuwakumbusha. Sio kwamba hawafanyi 100%, vinafanyika. Sio kwamba hii kitengo hakifanyi kazi yake, vinafanya. Ndio maana nikwambia leo tunatoa highlight ili sasa watu wawe na uelewa. Najua kupitia ITV watu wanaangalia watu wengi.
Sasa ndio utusaidie pengine kwa wale ambao wanahusika moja kwa moja ama kwa jamii kwa ujumla. Wanatakiwa wanapaswa kufanya nini katika kuboresha? Hatusemi pia kwamba hawafanyi kazi, kazi yao wanafanya vizuri, lakini kwa yale mapungufu tunaboreshaje kuyaondoa sasa?
Okay, mimi kwenye kuboresha nataka nishauri vitu vifuatavyo. Nataka nishauri kwanza kwa wataalamu, sisi wenyewe tuendelee kujitoa kwa kuwaelimisha wawekezaji. Cha kwanza, yani tunavyoenda kumuona mwekezaji au yule mtu anayeinvest kwenye kitu cha namna yoyote ile, ni swala la kumshauri, kumpa ushauri kwa namna ya kwamba umuonyeshe athari zinazotokana na hicho kitu. Lakini pia hawa wadau wakubwa, pia mimi nataka nitoe ushauri kwa namna ya kwamba issue ya mazingira waipe kipaumbele, na kwenye project zao zozote wajue kabisa kwamba kwenye hasara atakayoenda kuipata akiskip item hii inaweza ikawa hasara kubwa. Niweke tu mfano labda kiwanda cha kuzalisha labda kiwanda chochote kitu kikubwa ambacho kinafanya production kubwa. Leo usipoweka issue ya mazingira mbele, sasa hivi nadhani umeona awamu ya tano naenda kwenye spidi ile ya kweli kweli. Kwa hiyo utaanzisha kiwanda chako, utafanya production yako, utainvest, kumbe kuna vitu umekosea. At the end of the day sidhani kama Mheshimiwa Ummy ataacha wewe production yako ina pollute au production yako inaleta shida kwenye jamii akaacha. Kwa hiyo hasara utakayoipata kwa ajili ya kufumua mfumo maybe ambao umetengenezwa kwa ajili ya production yako, inawezekana ukapata hasara kubwa kuliko hii item ambayo una skip. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wawekezaji, rai kwa investors kwamba kwenye swala la environment walipe priority. Kwa mfano upande wa kuangalia swala la uzalishaji wa hewa, wanazalisha hewa chafu. Je, wanafanyaje ili kuhakikisha kwamba ile hewa chafu haiathiri jamii? Wanazalisha maji machafu kwenye masuala ya water, waste water, wanafanyaje hii mifumo ya maji taka, wanafanyaje? Kwa sababu wakiacha ina maana itaenda kuharibu system nzima na itaenda kuaffect watu wengi huko inakoelekea. Lakini pia waangalie labda kwenye swala labda la wale wafanyakazi.
Wafanyakazi wenyewe wanaotumika kwenye eneo husika wamelindwa vipi kwa ajili ya kuendana na eneo husika? Kwa sababu tunavyosema environment, sisi tunahusika pia na safety ya watumiaji au maoperators wanawalinda vipi? Kwa hiyo mimi nataka nitoe rai leo kwa wale wote kwa kila mtu, haijalishi wewe ni mwekezaji au sio mwekezaji, ajue kwamba issue ya mazingira ni issue ya priority kwa sasa hivi, na ni kitu cha kwanza kwenye kukiangalia kwenye everything, kwa maana ya kwamba ili ufanikishe jambo fulani lazima uangalie kwamba mazingira yako umeweka kwa namna gani, umewekaje system zako. Tunaanzia kwenye ngazi ya chini kabisa, ngazi ya kijiji, labda ngazi ya mtaa. We mtaa wako maji machafu unatiririsha kutoka wapi kuelekea wapi? Na hapa nataka nisibezi sana kwa wale wawekezaji wakubwa, hata wadogo. Unafanya production ya batiki, labda unatengeneza batiki. Batiki pale ni mchanganyiko wa kemikali mpaka zile nguo zinabadilika rangi, si ndio? Je, yale maji machafu unaelekeza wapi? Je, unajua hizo kemikali effect zinazotokana na hiyo kemikali ni kitu gani? Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe ushauri kwa maana ya kwamba kwa mwekezaji yoyote, mfanyabiashara, mtu anayefanya production yoyote, una kakiwanda kadogo, issue ya mazingira ni kitu cha kuweka priority, kwa sababu effect yake unaweza usione kwa macho, lakini effect yake ikawa ni kubwa kwa jamii. Na ubaya wa vitu vingi sasa hivi unaona shangaa labda watoto wanazaliwa na kansa leo, au unashangaa mtu ana kansa na nini. Ukiangalia effect yake unaweza ukashangaa hakuipata leo au jana, alipata labda miaka 15 iliyopita huko. Labda alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda fulani ambacho labda alikuwa hatumii vifaa kinga.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, ni Winifrida Shonde, mkombozi wa fikra, lakini vile vile mtaalamu wa masuala ya mazingira, tukizungumza naye kuhusiana na nafasi ya mazingira kuendana na uchumi wa kati. Kwa sasa mtazamaji, pia na wewe unaweza ukashiriki nasi kupitia namba ya simu ambayo ipo hapa kwenye skrini yako 0759 427 888. Ukipiga simu tafadhali punguza sauti ya televisheni yako kabisa ili tuweze kukisikia kile ambacho unataka kuchangia katika mazungumzo yetu ya asubuhi hii ya leo. Na tunapozungumzia mazingira inawezekana pia ikawa labda tunaangalia kwa juu. Pengine wataalamu watusaidiaje katika kwa sababu mkombozi wa fikra, na pengine inawezekana fikra wakati mwingine zinatakiwa zibadilishwe hata kwenye masuala ya mazingira. Kwa jinsi ambavyo tunakuwa, unadhani pia tumeweka kipaumbele kwa vizazi vinavyokuja ama vinavyokuwa sasa hivi, ili mwisho wa siku tusiwe na kazi kubwa sana wanapokuwa wakubwa kuanza kuhangaika kwamba jana kuna mazingira hiki na hiki na hiki. Tumeweka misingi mizuri.
Okay, yaani umeongea kitu kizuri. Unajua hata juzi wakati Mheshimiwa Rais anaapisha akawa anasisitiza kwenye upande wa elimu, Wizara ya Elimu kuangalia somo la history kwamba lianze kufundishwa mashuleni na watu waanze kujua historia ya Tanzania. Kitu chochote unajua wenzetu wanaendelea kwa sababu hivi vitu wanavianzia vikiwa chini. Mimi nilikuwa na shauri issue ya environment ianzie tangu huku chini. Wanasoma sayansi ndio, lakini sayansi ile, je, wanaelekezwa namna ambavyo sayansi inatakiwa ifanyike vipi kwenye swala la mazingira? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu nitoe msisitizo kwenye maana ya kwamba hata hawa watoto wetu, yaani iwe ni kitu tu kinachofundishwa mara kwa mara na waelezwe effect. Wakishaelezewa effect waonyeshewe ni namna gani kwamba hata wakija kuwa wakubwa huko swala la kulitilia maanani ni swala hili. Kwa sababu mimi nikiangalia issue ya environment sijui watu wanaiwekaje. Yaani ukiangalia nchi za wenzetu ni kwamba environmental issues zimekuwa ni kitu cha kwanza kabisa, labda kwa sababu wenzetu wameshakuwa wakubwa. Lakini na sisi ili swala tukiliweka likawa linaongelewa mara kwa mara, tusiongelee tu unatakiwa ufanikiwaje kibiashara, unatakiwa sijui ufanyeje. Ndio maana umeona mimi leo siongelea habari kwamba namna gani unatakiwa ujikomboe kwenye swala labda la biashara. Tunaongelea mazingira, ni very sensitive areas ambazo Watanzania wengi hawezi wakaielezea kwa ufasaha.
Sasa tunatakiwa kufanyaje ili tuweke mkazo pia kwenye masuala ya mazingira?
Okay, mimi cha kwanza nadhani kwenye upande wa Wizara ya Elimu waiweke kwenye syllabus, tunasema issue ya environment kwenye kila level, kwamba labda kila mtu anavyofikia level fulani, for instance form 4, form 6, darasa la 7, environment iwe ni compulsory, kwa sababu there's no way tukaanza kuiskip hii hapa.
Yaani sio kwamba ni somo la mtu kuchagua asome au asisome, lakini watu wasome mazingira kama compulsory area. Either anasoma engineer, anasoma nini, anasoma masuala ya biology, ya nini, ya udaktari huko, lakini issue ya environment kwa sababu ndo kila kitu iwe ni compulsory.
Mm.
Lakini cha pili iwe kwa wizara yetu husika. Tunaamini kabisa jembe letu Mama Ummy Mwalimu ataenda kusimamia vyema, kwa maana ya kwamba hawa sisi wataalamu tutumike vyema. Kama inawezekana kuwe na link kati ya wataalamu wa kilimo, kuwe na link kati ya agriculture na environment. Unajua kuna wizara ya kilimo, kuna wizara ya masuala ya mazingira.
Kilimo na mazingira. Mm.
Umeona? Hivi vitu vikienda hivi hivi, huyu atafuata taratibu za kilimo, huyu atafuata taratibu za kimazingira.
Kwani sasa hivi ikoje? Hawako pamoja?
No, hizi ni wizara mbili tofauti.
Mm. Katika ufanyaji wa kazi pengine kusema.
Lakini katika ufanyaji wa kazi sasa wanafanya kwa kulink, lakini sasa tukishaweka mifumo ya moja kwa moja kwamba there is no way mtu kama akafanya hiki bila kuinvolve mtu wa namna hii. Haina mtu anayeelekeza namna gani mazao mbegu hii kuwe ifanyeje ifanyeje, there is no way akafanya hivi bila kukutana na hawa wataalamu wa mazingira. Mimi naona kama inawezekana issue ya kushauri kutoka kwa baraza letu la mazingira iwe direct kwenye kila hizi sekta muhimu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba huku kuna michezo, si ndio? Kuna masuala ya michezo, kuna masuala ya maybe ya biashara, kuna uwekezaji, kuna nini, kuna nini. Hawa watu wote bado wako ndani ya mazingira. Kwa hiyo kama hawana elimu, kama hawana mtu wa elimu hiyo, kila sekta, yani labda niongee tu kwa kifupi kwamba kila sekta kama inawezekana kuwepo na kitengo cha environment kwenye eneo husika, na watu wao wapewe kazi kweli ya kushauri kwenye swala la nini. TIC awepo mtu wa environment, najua yupo, lakini ni swala sasa liwe ni kama compulsory. Ukienda labda kwenye swala la uwekezaji kuwepo na mtu wa environment. Yani kitengo cha environment kiwe ni kitengo cha kwanza kwenye kila sekta, kila organization, kwamba issue environment iweze kwenda kwenye wide range, ili kusaidia kuepusha kwamba iwe kama ni, unajua mtu sasa hivi akiwa anataka kuanzisha kitu, for instance anataka kuwa na kiwanda labda, I say, yani mpaka niende nikatafute watu wa NEMC. Yani ameshajua tu kwamba mpaka nikatafute watu wa NEMC. Yani hafikirii umuhimu wa hao watu wa NEMC, hafikirii umuhimu wa hiyo issue ya environment. Yeye anachofikiria ni namna kwa nini mpaka aende akakutane na hao watu wa NEMC. Kwa nini aende akakutane labda na hao watu wanao wataalamu wa mazingira. Kwa hiyo ifikie point mtu aone kwamba kwanza ana umuhimu ili kuweka safety ya kile anachokifanya, hata yeye mwenyewe awiwe. Ifikie point mtu yeye mwenyewe awiwe kwamba I say, ila bila kufanya hivi, ili bila kuwa sure hichi ninachotaka kukifanya, ni bora ni watafute wataalamu.
Mm. Labda pia tuambie kuna athari gani endapo tutaendelea kufanya, kwa sababu tunajua pia saa hizi tuna miradi mikubwa ambayo inatekelezwa tunapozungumzia pia uchumi wa kati, mambo yanakuwa mengi.
Yeah.
Ehe, pengine tusipozingatia mazingira wakati huu ambako tunakwenda na kasi ya kujenga uchumi, nini ambacho kinaweza kikatokea? Kuna athari gani ambazo zinaweza zikatukumba baadaye kama jamii, kama taifa, ambazo pengine tunatakiwa sasa turekebishe?
Okay, tusipofanya hivyo mwisho wa siku utakuwa leo, kesho utadondoka. Lazima tutaanguka huko mbele. Kwa sababu tutabase kwenye production, tutabase kwenye kukua, lakini effect itakayotokana na kile tunachokifanya bila kuzingatia mazingira hayo, mbeleni hayo mazingira tutashindwa kuyatumia. Sijui unanipata mpaka hapo? Leo umeenda tu kwenye production, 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 tuassume kwamba issue ya mazingira tumeweka pembeni. Umeenda kwenye kilimo, issue ya mazingira umeacha pembeni. Utalima bila kuwafuata washauri wa kilimo, utalima bila kufuata taratibu kwamba ukilima bila kufuata taratibu kama ni miinuko, usipoweka terraces, matuta, ina maana utasababisha labda mmomonyoko wa udongo, utapoteza rutuba. Mwisho wa siku kama ulikuwa unapata tani 1000, utaelekea utapata tani 10. Kwa sababu production utakayoifanya haitakuwa ni sawa na ile ambayo umeifanya kitaalamu. Kwa hiyo effect hutaiona leo. Baada ya siku kadhaa mbele utakuwa leo, lakini kesho utadondoka. Kwa maana kwamba kila kitu ni better. Wanakwambia ndio maana watu wa environmental tunaanza kwanza ku assess Athari sio kwamba zimetokea, inawezekana zinazoweza kutokea kutokana na kitu fulani. Kwa hiyo unaweka, wanasema kinga ni bora kuliko tiba, eh? Unaweka namna ambayo ya kujiprotect kwamba hizi athari inawezekana zisitokee, lakini unaweka namna gani ili zifanyaje zisitokee, au iwapo zikitokea vikutane na kitu gani? Kwa sababu ukifanya hivyo ina maana utazalisha zaidi, utakuwa na uhakika kwenye kila kitu unachokifanya, na maana kitaenda kama inavyotakiwa. Leo utamwacha mtu anafanya, ana kiwanda, anatiririsha maji machafu, anatiririsha kemikali kwenye mito, anaenda anachafua labda bahari, kwenye bahari kuna samaki kule, samaki watakufa kwa sababu watakuwa wamepata kemikali ambazo zitawaua. Mwisho wa siku utaongeza pesa kwenye production ya kiwanda, lakini huku kwenye upande wa samaki utamaliza samaki. Kwa hiyo upande wa samaki kwenye watu wa uvuvi watashuka. Leo umetilisha maji machafu kwenye mto, huu mto unaenda kutumika labda huko na watu wengine, watumiaji wengine. Tunajua Tanzania tunatumia mito kwa ajili ya kupata maji. Utasababisha mtoto ambaye kesho kutwa angetakiwa labda hata awe waziri mkuu amekunywa yale maji akawa affected, si ndio?
Lakini sasa nyinyi wataalamu, maana wakati mwingine pia inaonekana wataalamu huwa mnazungumza sana, lakini kwenye kutusaidia utekelezaji, kutafuta majawabu ya yale maswali ambayo tunayo inakuwa ni shida. Kwa mfano, kuna viwanda vimejengwa, vingine vimejengwa kipindi cha nyuma, vingine vinajengwa sasa hivi, na mifumo labda ipo hivyo, mifumo ya kwamba maji yanaongozwa kwenda sehemu fulani, lakini tukiangalia katika nchi za wenzetu wamevuka kwenye, yaani kuna namna ya yale maji ambayo pengine yanatoka kwenye kiwanda yanavyoweza kutibiwa na yasiwe na madhara. Nyinyi wataalamu mnatusaidiaje kwenye kubadilisha sasa ile mifumo ya zamani, pengine tupate mifumo ya kisasa ambayo inaweza ikasaidia zaidi na jamii ambavyo jinsi inakuwa na maendeleo ya shughuli zinakuwa ni nyingi?
Mimi nataka nikutoe hofu na niwatoe hofu wa Tanzania. Upande wa mazingira saizi wamejipanga na wataalamu watatumika vilivyo. Na kwa sasa hivi swala la environment, nadhani hata umeona juzi Mama Samia, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ameinsist. Kwa kama hadi mkuu wa nchi mwenyewe amesisitiza issue ya mazingira kwamba sasa hivi kila mmoja aende site akafanye kazi. Kwa hiyo hili sidhani kama sasa hizi litaendelea kutokea na kwenye kuboresha. Kwa kila mmoja anayenisikiliza hapa ajue kwamba kwenye swala la environment sasa hizi linaangaliwa kwa macho mawili. Sio kama kipindi hicho labda ilikuwa inaangaliwa kwa jicho moja. Sasa hivi macho yote yatakuwa yanaangalia kwenye swala la environment. Kwa hiyo hawa wawekezaji wenyewe aidha wananisikia au wakapata habari, wanatakiwa pia wao kabla hata hawajaja kutembelewa, kuna vitu ambavyo unatakiwa hata mwenyewe ufikirie. Kwa hiyo kila mmoja awe aware kwenye swala la nini la hili. Lakini pia wataalamu wetu, tuna wataalamu wa kutosha. Tanzania tuna wataalamu wengi. Na uzuri wa sasa hivi mheshimiwa anakuambiaje?
Lakini kuwa na wataalamu wa kutosha sio kwamba tutakiwa tuone mabadiliko, yani ndio tutasema kweli wataalamu tunao.
Mtayaona,
Ndio mnafanyaje sasa nyinyi kama wataalamu pengine wa kujitegemea ambao inawezekana serikali ina nia nzuri, lakini lazima isaidiwe na wataalamu katika kutafuta suluhu ya masuala mbalimbali.
Ndio. Labda nikupe tu mfano mmoja. Labda nilikuwa sitaki kudisplay hapa, lakini tu nikupe mfano mmoja. Mimi kama mkombozi wa fikra nimeandaa proposal yangu namna ambavyo nataka kupitia viwanda, kutembelea viwanda na kutoa awareness, kuvipitia almost, yani nataka nijiwekee kabisa mkakati labda. Kumbuka NEMC kuna kitengo cha masuala hayo ya awareness na vitu vingine na compliance. Lakini mimi as an individual najitoa.
Unataka kujitolea kufanya hivyo.
Na nimeshaandika, nadhani nilishawasiliana hata kama kuna kiongozi ananisikia hapa, nilimwambia kwamba madam, nataka mimi nianze kutoa awareness kwenye viwanda, nipite kiwanda kwa kiwanda, lakini I need to get that list.
Sawa sawa.
Ile list siwezi nikakaa hapa nikajua kwa sehemu fulani kuna kiwanda, sehemu fulani kuna hiyo list unaipata NEMC. Kwa hiyo nimeshaandika tayari proposal. Na nimeandika industrial awareness on issue of the environment ya
Sawa sawa. Sawa, kwa hiyo pengine wataalamu wengine wanaweza wakaiga au wakaungana na wewe vile vile.
wakaiga kwa kila mmoja, yes, wakaungana kwamba kila mmoja hata kama amepewa majukumu haya, kuna vitu ambavyo sisi tunaweza tukafanya ili tusaidiane. Kwa hiyo naamini kabisa nimeweka target by May maybe au July niwe nimeshakuwa imefikia target yangu ambayo nishaiandaa.
Sawa, tunakushukuru sana Shonde. Asante sana.
Ndio. Asante.
Ni Winifrida Shonde, mkombozi wa fikra na mtaalamu wa mazingira, tukizungumzia kuhusiana na nafasi ya mazingira kuendana na uchumi wa kati. Shukrani sana wewe ambaye umekuwa nasi tangu tulipoanza kipindi hiki na mpaka sasa ambako tunahitimisha. Na kumbuka tu basi, kila mmoja na wajibu wa kutunza mazingira yale yanayomzunguka, lakini vile vile mazingira kwa ujumla. Kuna msemo, tunza mazingira nayo ya kutunze.
Ya kutunza.
Asante, uwe na Jumapili njema.
Yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao.